Kama kawaida na magazeti yetu ya michezo, ambapo kwa siku ya leo na gazeti la Mwananchi, na katika ukurasa wa mwanzo habari kuu ni Yanga yashtukia mchezo CAF. Habari nyingine zilizopo katika gazeti hilo ni pamoja na Kiza apagawisha Simba yafanya kweli, Van Gaal awachosha mastaa wake, na tunaona pia kuna taji la Chelsea la tua Bongo, ni ratiba ya Barclays jijini Dar es Salaam. Vile vile tunaona hapa kwamba fainali ya Challenge itakuwa ni Rwanda watakapopambana na Uganda. Ni mechi itakayochezwa siku ya Jumamosi saa 9:45 alasiri. Kuna vyakula pia hapa tunavyoona vinavyoorodheshwa kwa itakuwa ni wachezaji wa timu ya Yanga ikiwa wanatakiwa wale samaki, wasile chips, wale brokoli na wasile wali. Kwa hivyo inaonekana wamepewa pia diet special ya kuhakikisha kwamba wako fit vizuri. Na ukurasa wa kwanza kama unavyoonekana wa gazeti la Mwanaspoti ni kama hivi ilivyo. Mtazamaji utatuia radhi kwamba hatutaweza kukuletea picha kwa staili tunakuletea siku zote kwa kuwa kulikuwa na matatizo kidogo ya kiufundi. Tukiingia katika ukurasa wa pili na watatu ni habari picha na mengine yaliyopo katika ukurasa wa pili ni Beki Stars ataka ubandidu. Ubandidu ni nini, Beti?
Ubabe au?
Sijui.
Ubabe huo.
Unajua ubandidu? Ndio swali hapa. Ni neno fulani la Uswahilini huko mitaani linaloonyesha hali fulani ya utemi na roho mbaya. Utemi na roho mbaya. Na beki ndio hiyo ubabe wenyewe uliozungumza.
Utemi si ndio ubabe jamani Mohamed.
Kwa hivyo sawa, tutakupeleka katika jopo la wataalamu wa lugha ya Kiswahili. Habari nyingine zilizopo katika ukurasa wa pili, Simba yafanya kweli na Kaniki aibukia kombe la dunia, Yanga yashtukia mchezo. Tukiingia katika ukurasa wa tatu, Kiza apagawisha. Na katika ile safu ya dakika 90, Simba yasajili African Sports na taji la Chelsea la tua Bongo. Ni kwamba Chelsea inayumba katika ligi kuu ya England tofauti na msimu uliopita ilipotoa taji hilo kwa kishindo. Achana na hizo sasa, taji hilo la wakali hao wa London ambalo ni maarufu kama kombe la Barclays limetua nchini jana siku ya Alhamis likitokea nchini Uganda, na leo Ijumaa linatarajiwa kuanza kutembezwa maeneo mbalimbali ya jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo jipatie kopi yako ya gazeti la Mwanaspoti ujue ratiba kamili ya wapi saa ngapi. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni saluti, Klopp apigiwa makofi kwa kuibadilisha Liverpool, na taarifa yenyewe ni kama unavyoiona katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Beti.
Katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, habari kubwa inasema Ngoma apewa shilingi milioni 200, Yanga yafafanua, na striker hatari ya saini miaka 3 Simba. Kambi ya Zenji Dylan Kerr awapigisha kwata hatari wachezaji wa Simba Sports Club, ambapo tunaona hapa kocha mkuu wa Simba Mwingereza Dylan Kerr ameonyesha kuzihitaji pointi 3 za Azam FC, timu ambayo watakutana nayo. Habari kamili inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tambwe apata gonjwa la ajabu, azuia kucheza, daktari afafanua. Kigogo TFF aagiza Stars wavue nguo airport. Hiyo ni habari katika ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti hili la Champion kwa siku ya leo. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti la Champion tunaona habari inasema mkutano wa TFF uwe na tija, sio sehemu ya porojo. Tambwe apata gonjwa la ajabu. Na katika ukurasa wa pili wa tatu, Yanga yabadili gia ya usajili.
Kambi ya Zenji, Kerr awapigisha kwata hatari wachezaji wa Zanzibar, na kigogo TFF aagiza Stars wavue nguo airport. Hii habari tukisoma kwa uchache kabisa ni kwamba katika hali ya kushangaza, wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania bara Kilimanjaro Stars juzi Jumatano walilazimishwa kuvua sare za timu hiyo katika vyoo vya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kutekeleza agizo la kigogo wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Ngoma apewa. Hapo habari kamili utaweza kujipatia kopi yako ya gazeti hili ili uweze kujua amepewa kitu gani. Na katika ukurasa wa mwisho Kanga Photo. Tunaona hapo wachezaji hawa Lionel Messi pamoja na Luis Suarez na Neymar, ambapo wanaonyesha takwimu za MSN kwa mwaka 2015. Na hapa habari nyingine nasema Real Madrid kuondolewa mashindanoni, Liverpool 6-1, Southampton acha kabisa. Paul Pogba asema napapenda Manchester, na Zlatan ataja jembe analolikubali Arsenal. Hii ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion, kama unavyoona hapo Kanga Photo. Muhammad, unajua Kanga Photo?
Naam, naam. Kanga foto ndio nini?
Hey, oh, Muhammad jamani, tuendelee magazeti, nitakwambia baadaye.
Haya. Tanzania Daima, habari kuu, mchwa wa JK wala mabilioni. Waziri Mkuu Majaliwa awaibukia vigogo wake nao wakalia kuti kavu. Kuna habari pia Magufuli awapa siku 7 wakwepa kodi na nyongeza ada stop. Shule binafsi kuisoma namba, serikali kutoa mwongozo wa malipo. Na habari nyingine zilizopo ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima ni pamoja na Magufuli amfutia ndani ya mabano kesi Profesa Lipumba, na Tanzania ya paa viwango FIFA. Ndio tunavyoona ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Tanzania Daima na vichwa vya habari kama vinavyoonekana hapo. Tukiingia katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti la Tanzania Daima ni kwamba katika ukurasa wa pili, Songas yatishia kuzima mitambo. Ni kampuni ya kuzalisha umeme ya Songas imetishia kuzima mitambo yake kutokana na deni la zaidi ya shilingi bilioni 200 inazolidai shirika la umeme Tanzania TANESCO. Wafanyakazi TRA wabanwa na wataka kubomoa kaburi la mawazo. Tukiingia katika ukurasa wa tatu, Rais Magufuli awapa siku 7 ni habari za hao wakwepa kodi. Katika ukurasa wa 4, nyongeza ada stop, ni serikali imepiga marufuku ongezeko la ada kwa shule binafsi kuanzia Januari mwakani na kuwataka wamiliki wakuu wa shule hizo kuzingatia waraka wa elimu namba 4 wa mwaka 2008. Vita umea da inaendelea, ni habari zilizopo pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Mchwa wa JK wala mabilioni ni makala ndefu ambayo inaonekana katika ukurasa wa 5 wa Tanzania Daima, na vile vile kuna habari kuhusiana na ufisadi ndani ya TRL. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima, habari za michezo ni kwamba Simba SC yajipigia Azam FC ya banwa, Tanzania ya paa FIFA, Uganda Rwanda hizo finali challenge. Ni kwamba shirikisho la soka la kimataifa FIFA limetangaza viwango vya ubora kwa nchi wanachama, ikishuhudia Ubelgiji ikiendelea kubaki kileleni, huku Tanzania licha ya kichapo cha mabao 7-0 dhidi ya Algeria.